Kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna Diamond. Wa kike ndaweka baadaye. Hawa watu wote wanasema Bongo Spiderman nataka awe kwenye video yangu siku moja. Tutashoot the whole day. Utaenda kwa nani?
Sasa hapo kuna wengine ni washikaji zangu. Kuna wengine wanaweza wakaweka hela ndefu. Unaona hapo mziki. Kwa hiyo tutaangalia.
Basi sawa, nikurahisishie. Tuweke interest ya mtu unayemkubali.
Okay.
Utaenda kwa nani?
Mtu nayemkubali. Ovi, ningeenda kwa Diamond.
Kwa Diamond.
Yeah.
Unamkubali kinoma?
Yeah, he's an icon. Yani ukizungumzia mziki Tanzania, Afrika Mashariki.
Alikiba sio icon, eh?
Eh?
Alikiba sio icon.
No, no, sijasema hivyo, ni kwamba hivi vitu kuna kuzidiana, si unajua eh? Yeah.
Kamzidi nini yani? Kwa unavyoona wewe.
Mimi kwangu naona almost kila kitu. Yani almost kila kitu.
Kama kuimba, melody,
Kuimba,
pesa,
pesa, kwenda mjini,
kuwa na watoto wengi.
influence, wanawake wengi pia.
Vyote vina kuinfluence wewe pia.
Kuwa na pesa nyingi
Kwa mfano wanawake wengi.
wanawake wengi. Hapana, hapana. Mimi nikipenda huwa ninatulia.
Msanii gani ambaye una feel very proud ukiwa unafanya naye kazi siku zote, hata kama ushaifanya naye kazi au for the future, yani unatamani ama una feel proud ya kufanya naye kazi mpaka leo?
You mean comedians?
Yeah.
Diamond.
Why Diamond?
Diamond ni mtu mmoja poa sana, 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 sana. Kama nilivyokuambia, mimi nimejua naye tangu 2019, 2019, ambako mimi bado nilikuwa bado sijawa mkubwa sana, lakini alinipokea kama mdogo wake. Akanichukua tukafanya kazi na mpaka sasa amekuwa ni mtu ambaye akinisupport sana. Kama nilivyosema wakati naanza hii project, nilishare kwa watu kwamba wanisaidie kuipeleka mjini. Jemond alikuwa ni mtu wa kwanza kuipost kwake. Vile vile ananishauri baadhi ya contents mbalimbali. Kwa hiyo big shout out to Jemond.
Diamond.
Yeah, sure.
Sawa, tumpe pia shout kwake mpaka mtu amepasuka ujue you did though. Msanii gani unamuonaga miayusho kinoma kwenye comedy?
Maybe as in maana
Yaani inawezekana hujamcheki kufanya naye kazi akakuvimbia, lakini tu uelewi content zake.
ujue mimi
Unaweza ukiwa real pia itamsaidia ujue ku change labda.
sawa, mimi nimekuwa sio mpesi sana wa kujaji content za watu kwa sababu mimi mwenyewe ni content creator. Kwa hiyo naelewa hizi kazi zinavyoenda.
Unaelewa ugumu,
Mimi mwenyewe sio watu wote ambao wanaelewa content zangu.
wana appreciate.
Kwa hiyo watu hapo watu wengi wanafanya contents, lakini wao wenyewe ndio wanajua kwamba hizi contents zina audience gani, watu gani wanapenda na nini anapata kupitia hizo contents. Lakini japokuwa kumekuwa na some content creators wanakuwa wanazidisha sana mambo fulani na
Kama yapi? Kama yapi?
yani mfano mtu kuganda kwenye character moja muda mrefu sana, kwenye udada sana muda mrefu.
Kwa mfano kukaa kwenye udada au umama. Kama nanili.
Yes, kama wewe huyo.
Nani?
Huyo.
Nani huyo? Wengi wapo, Joti yuko pia.
Joti mtu ambaye yupo flexible sana, unaona ana ndunje, ana sijui yule Mpemba, ana nishai.
Anajibadilisha. Sasa wewe unamzungumzia nani?
Yeah. Huyu content creator mwenzetu jamani.
Dulvani.
Nani?
Dulvani.
Dulvani sio?
Dulvani.
Dulvani. Anaweza akawa ndo huyo.
Amekaa sana kwenye umama. Yaani amestick kwenye hiyo character ya kucheza kama dada, mama.
Yeah, okay, so
Unaizungumziaje kwanza hiyo?
kwangu mimi sichukuli sana personal kwa sababu sijui kitu gani anachokipata kwenye ile character. Pengine
Ndio imenoga zaidi.
anapata maslahi makubwa sana kwake, kwa sababu after all sisi sote tunafanya hivi vitu ili mradi tupate nini?
Maslahi.
Maslahi fulani maisha yaende. Kwa hiyo sijui kama anapata hela nyingi sana kupitia ile character, it's fine, afanye. Lakini kama yani ni kawaida tu, I say ile ni noma sana, yani imeshatosha sasa.
A change kidogo.
Mmeichoka.
Wewe bwana mchonganishi.
Mimi najaribu kuuliza kama mmeichoka mnasema tunafikisha. Dulvani pia siku moja nitamwalika hapa. Kama umeichoka unamwambia na change bana.
Mi nadhani ni muda kwake kuibadilisha sasa. Ni muda umefika kubadilisha. Yeah.
Muda umefika bana Dulvani. Muda umefika, change.